Jengo la ghorofa 11 la poromoka eneo la Makadara, Mombasa, huku usalama wa wakazi wa maeneo hayo ukipewa kipaumbele. Kulingana na stakabadhi, jengo hilo lilistahili kuwa la ghorofa 6 pekee, ila cha kushangaza limejengwa hadi ghorofa ya 11. Viongozi kutoka serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na wahandisi walizuru eneo hilo la mkasa kutathmini mbinu ya kuliweza kuliangusha.
Tukaweza kuwaondoa wananchi ambao walikuwa wanakaa katika majengo ambayo yako karibu kwa umbali kama wa mita 100.
Looking at the building, the columns are failed, and they failed because of poor workmanship. And this poor workmanship is most probably because the consultants, the engineers, and the architects were not involved. But we have documents with NCA that indicate that the building had been approved for 6 floors, but as you can see, it's 11 floors. And the fee for these consultants compared to the loss of investment as we are seeing today is very minimal.
Tumeweza kukutana hapa multi agency na pia tumeweza kuwa na wenzetu wale ambao wanahusika kwa mambo haya kutoka Nairobi, the multi agency team ya disaster, ambao watatupa way forward vile tutaendelea kutoka pale mpaka tuweze kuhakikisha kwamba sehemu hile iko salama.
Tunashirikiana pamoja county government na national government na other private sector. Lengo letu kuu mwanzo hapa ni kuhakikisha usalama wa wananchi.